Zangu, Mungu hawezi akamjaribu Mkristo ili awe na tamaa na ili afanye dhambi na hiyo dhambi imchukue kwa mauti. Mungu hawezi akafanya hilo jambo. Na Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 15 anasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa, kuvutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hivyo kulingana na Yakobo hapo anasema Mungu hawezi akamjaribu mtu katika hii aina ya jaribu. Kwa hivyo pana aina mbili ya jaribu. Pana jaribu ambayo inayoimarisha Mkristo imani yake ndani ya Kristo, na pana jaribu ambayo inayompotoza Mkristo. Yaani ni tamaa, na hiyo tamaa inamfanya yeye kufanya dhambi, na hiyo dhambi inaleta mauti kwake. Na hii aina ya jaribu hapa Mungu hawezi akafanya hilo jambo. Kulingana na Yakobo hapa anasema jaribu ni tamaa, tamaa ya mtu kwanza, tamaa ya pesa, tamaa ya vitu, tamaa ya cheo, tamaa ya utawala, unaona. Na hiyo tamaa inavutwa na kudanganywa. Kwa hivyo pesa, vitu, cheo si vibaya, lakini ukishakuwa na tamaa yavyo, unavutwa navyo na unadanganywa na shetani kuhusu hivi vitu. Kwa hivyo unafanya dhambi, unafanya dhambi. Na Yakobo anasema na hiyo dhambi inakuja uongo, chuki, uzinifu na vinginevyo. Kwa hivyo unapovutwa na kudanganywa kuhusu hivi vitu, unafanya dhambi, na hii dhambi inahusu hii tamaa, unaona. Kwa hivyo Yakobo anasema jaribu inaanza na tamaa, na hiyo tamaa inazaa dhambi, na hii dhambi ikiendelea pasipo toba, pasipo mtu kumrudilia Mungu na kusema Mungu, nimefanya dhambi, unirehemu na unihurumie, hii dhambi inamuongoza kwa mauti. Kwa hivyo Mungu hawezi akajaribu mtu na hii aina ya jaribu. Biblia inasema hapana. Mungu anapokujaribu, Mungu anapojaribu Mkristo ni ili Mkristo aimarike ndani ya imani yake na wokovu, na ili awe na subira, na ile subira imkamilishe kabisa, na ili apate taji ya uzima. Ndilo jaribu ambalo Mungu analolileta kwa Mkristo, hapana hili jaribu hapa. Kwa hivyo ndugu zangu, acha tumombe Mungu, tuseme Mungu utusaidie, utusaidie ili tuimarike ndani ya Kristo kupitia majaribu, ili tusimame imara, tupate subira, na hiyo subira itukamilishe ndani ya Kristo na ndani ya imani yetu.